9 mwezi wa 9 2019 ulilipwa tena milioni 1 na 90 kama stahiki ya mwezi wa 9 ya shughuli zako. Tarehe 9 stahiki ya mwezi ilikuwa ni ya mwezi Agosti au ya Septemba yenyewe? Hiyo stahiki yenyewe. Alafu ni stahiki ya nini?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa halmashauri ya wilaya kama tuna nyumba ya serikali, kwa nafasi yangu nalipa 600,000 kila mwezi kama posho ya nyumba, nalipa 260,000 ni ya simu na 230,000 ni ya umeme. Kwa jumla ni milioni 1.
Sasa tarehe 9 mwezi wa 9 ilikuwa ni malipo ya Agosti au ya Septemba yenyewe? Ilikuwa ni payment in advance.
Kuna wakati wanakaa miezi mitatu nalipa kwa mara moja, kuna wakati wanalipa kila mwezi.
Hii ilikuwa ni miezi mingapi? Milioni 1 na 90. Calculation yake ilikuwa kwa mwezi unapata shilingi ngapi na hii ilikuwa ya muda gani?
Kwa mwezi nimesema napata mheshimiwa 600,000 ya nyumba, 230,000 ya umeme, 260,000 ya simu kwa mujibu wa waraka.
800,000 Kwa toto
Jumla 190,000.
Kwa hiyo ilikuwa stahiki ya mwezi gani au ya miezi mingapi?
Huwa ni kila mwezi.
Ni kila mwezi.
Ndio mheshimiwa.
Kwa hiyo ya mwezi gani? Kabla mwezi haujaisha. Maana tarehe 9.
Mara nyingi mwezi ukiisha nitalipa mwezi unaofuata, na kuna wakati kama hela hamna.
Kwa hiyo hii ilikuwa mwezi wa Agosti, si ndio? Sema tumeweke Sema niandike ya Agosti.
Huwa naandikia afisa utumishi madokezo yangu. Mheshimiwa, nitadanganya kwa sababu huwa naandikia afisa utumishi madokezo yangu ya kila mwezi. Na kuna wakati nakaa mpaka miezi mitano.
Ndio nataka kujua ulilipwa tarehe 9 mwezi wa 9 mwaka 2019 ilikuwa ni malipo ya Septemba hiyo au ya Agosti? Nataka nifikirie tu, niambie tu ilikuwa ya Agosti.
Itakuwa ni Septemba.
Sasa mbona unalipwa kabla ya muda? Au unapewa ni advance? Mbona sio kweli, sema tu kwamba huwa unalipwa ni advance.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama nilivyotangulia kusema awali, kuna wakati nachelewa, kuna wakati nalipa kwa kila mwezi.
Kwa hiyo hao waliwahi kukupa Septemba.
Sijui nielezeje, yani.
Haya, vizuri. Wewe hakuna uwezo kujieleza. Wewe ulikuwa unamiliki gari namba T 677 CKM.
Ndio Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Toyota Kluger.
Toyota, ndio Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Ambayo sasa hivi umeuzia watu wa KKKT Mkapa.
Ndio Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Uliileta hapa kwa fedha ya serikali. Ndio maelekezo.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa afisa utumishi aliyetangulia kwenye malipo yangu ya uhamisho aliniandikia na ya gari.
Alikupa Sawa.
Baadaye ikatoka waraka kwamba kusafirisha gari imefutwa, hivyo nimerejesha fedha hizo. Nilirejesha mwezi uliopita baada ya kupata waraka kwamba magari sio hayalipwi kwenye uhamisho, yanalipwa mizigo. Kwa hiyo hela zote nimezirejesha Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Kwa hiyo ule ni mzigo. Ulisharejesha?
Nimesharejesha Mheshimiwa Waziri Mkuu. Ndio.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.